Dhambi na Yesu wote wanahitaji nafasi kwenye moyo wako. Biblia inasema Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni nafanyaje? Nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia. Ni mawili, umfungulie Yesu alete maombi, umfungulie Yesu alete mifungo, umfungulie Yesu alete kiu ya neno, umfungulie Yesu alete kiu ya ibada, au umfungulie dhambi auwe maombi, auwe neno, auwe ibada, auwe utakatifu. Yaani dhambi na Yesu wana package tofauti. Yesu akiingia analeta hivi vyote vinavyomfanya mtu awe wa kiroho. Dhambi ikiingia inaua vyote. Ndio maana kuna msemo unasema mtenda dhambi hawezi kuwa mwombaji, wala mwombaji hawezi kuwa mtenda dhambi. A sinner cannot be prayerful, neither a prayerful person can be a sinner. It's either one of them. Uwe mtenda dhambi 100% au uwe mwombaji 100%. Hakuna anayeweza kuwa mwombaji na akawa mtenda dhambi kwa wakati huo. Haiwezekani. Eti mkute mtu ni mwombaji alafu mtenda dhambi. Haiwezekani, haiwezekani. Alafu ukute mtu ni mtenda dhambi alafu eti ni mwombaji we. Haipo. Yaani kwa hiyo lazima kama uombi utakuwa mtenda dhambi. Na kama ni mwombaji dhambi itakaa mbali na wewe. Muulize jirani yako upo kwenye lipi katika hayo mawili. Mwambie usijidanganye. Haya ni mambo ya moyo wa mtu haya.